Karibu ndugu yangu, karibu sana ndani ya Jamvini, karibu sana ndani ya Big Boss.
Oh, shukrani sana, nimefurahi pia kuweza kukutana na nyinyi. Nimeona studio ni nzuri sana, nimekuta kuna kibaridi fulani hivi. Ya, kikweli iko vizuri sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Oh, asante.
Wewe pia tunaimba au?
Hapana, hapana, mimi sio msanii, lakini mimi ni content creator, pia najihusisha na kufanya biashara mdogo mdogo, pia naweza kusema mjasiriamali.
Unapokeaje hilo swala la wewe kufanana na fulani na watu kila ukipita wanakuita fulani?
Oh, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu kila kitu kina sababu yake pia, yes. Kwa hiyo kufanana na msanii mkubwa kama yule Marioo ni msanii mkubwa, msanii mzuri, maarufu, yes. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kibaya kwangu mimi. Kwa hiyo napata faida nyingi sana kupitia yeye kufanana kwake, kufanana kupitia mfanano wetu, napata deals, michongo tofauti tofauti, pia na hata kazi zangu pia zinaenda vizuri, alhamdulillah, nashukuru. Ila hii yote imetokana tu kwa sababu kufanana na Marioo. Kwa hiyo nashukuru, sio vizuri, sio vibaya, ni vizuri pia, nashukuru.
Na yeye anakufahamu pia?
Oh, yes, anafahamu kwa sababu naamini ananiona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu japo sijawahi kukutana naye hivi kabisa, lakini naamini dunia anasema dunia sasa hivi iko kiganjani. Yes, kwa hiyo kile anachokifanya kinaonekana. Yes, kwa hiyo naamini ananifahamu kwa kuniona mimi, ananiona kwenye social media.
Kuna baadhi ya watu ikitokea bahati kama hiyo akawa amefanana na mtu ambaye ni star au mtu ambaye tayari ana jina au mtu ambaye tayari ana riziki, ana vitu, watu huwa wanaitumia nafasi kama vile sasa kujitangaza kwamba mimi fulani ndugu yangu kabisa kabisa, kimeenda kimerudi hivi na hivi. Huwa tunaona sana kwa watu vinatokea hivyo vitu. Kwa moja shatokeaga kwa mfano na Diamond, ongea kaja tokea kwa mfano na Rayvanny akamwambia ndugu yake kabisa, unaona mara moja sina Mbosso. Hilo kwako wewe likoje? Hujataka kuitumia hiyo nafasi kama ni moja pia na wewe kujibrandi kwamba mimi ni fulani ndugu yangu kabisa?
Oh, hapana, kwa sababu sio ndugu yangu. Kwa hiyo why niseme ndugu yangu na alikuwa sio ndugu yangu. Ila hii sometimes tunatokea tu Mwenyezi Mungu watu wawili wamefanana naye. Kwa hiyo kiukweli tu sina undugu na Marioo, hatuna undugu wowote. Sisi ni binadamu, tumefanana fanana, kila mtu ana mtu wake ambaye amefanana wanavyosema watu. Kwa hiyo sina undugu na Marioo. Yeah.
Huwa unapokea vipi mtu pale anapokuita?
Oh, na react vizuri kwa sababu nimekuja kugundua Marioo ni msanii ambaye anapendwa sana mitaani. Anakubalika kwa sababu kuna watu wengine ambao Marioo hawajui kumuona. Kwa hiyo wanapoona mimi wao wana feel kama wamemuona Marioo. Kwa hiyo mitaani napenda sana mtaani, kiukweli Marioo anamkubali, anampenda sana. Yes, watu wengine kwa hiyo wanatamani mimi wewe karibu na mimi, wanasema da, nikimwona huyu sana nimemuona na Marioo, nimemuona bali. Kwa hiyo yes, ni kitu vizuri. Kwa hiyo mtaani watu wanapoita Marioo, Marioo, napenda namwakilisha bro.
Na dakika ya mwisho pia huwa unaimba nyimbo zake?
Au nyimbo zake nazijua, naziimba, nazifuatilia sana.
Miongoni mwa nyimbo zake nyimbo ipi ambayo unaipenda sana?
Oh, ana nyimbo moja kwenye albamu yake moja alitoaga The Kid You Know. Kuna nyimbo inaitwaga My Life. Yes, naipenda sana kwa sababu ni nyimbo ambayo alizungumzia story ya maisha. Ya, na maisha ambayo yeye amepitia na pia baadhi ya watu wengi wanapitia. Yeah.
Umesema sio mwimbaji na hauimbi, unafanya zako tu biashara zako zingine, lakini inakuwaje unakuwa unaupenda sana wimbo na it means kwamba unaweza kuimba pia?
Yes. Yaani unaweza ukapenda kitu lakini japo usikifanye kwa sababu muziki ni burudani. Ni moja ambayo sehemu labda naweza kusema naweza kuondoa stress. Labda maybe kuna labda una stress na kitu fulani, lakini unaweza ukasikiliza muziki kwa kuliwaza, kwa kutoa kwenye sehemu moja kuweka sehemu nyingine kwa kufariji. Kwa hiyo mimi sio msanii but kwamba napenda tu, napenda kazi, napenda muziki mzuri. Kwa nafuatilia muziki, nafuatilia Marioo, nafuatilia na watu wengine pia. Yeah.
Au ulitumia jina la huyo msanii pia wewe kujiingizia kipato chako binafsi?
Kipato changu binafsi najiingizia kwa sababu mfanano wake tu kwanza kwangu mimi unanipatia deals tofauti. Pia na hadi katika kazi zangu pia naweza naaminika sana kupitia biashara zangu ambazo nazifanya kupitia mfanano wa Marioo. Kwa hiyo ni moja kitu kubwa, faida kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo inanisaidia kuingiza kipato pia. Na pia sometimes unapata hata madili madogo, matangazo madogo madogo kwenye sehemu tofauti tofauti pia. Hii yote inapata kutokana na mfanano wa Marioo na jina la Marioo pia.
Kwa hiyo kuna uwezekano kama tunakutana na matangazo mbalimbali mtandaoni, inawezekana mengine hajatengeneza Marioo ametengeneza wewe.
Hapana, kwa sababu kuna matangazo ambayo kama nikitengeneza mimi tangazo lakini nitatumia uhusika wangu, sio uhusika wake yeye.
Hiyo ukiniona mimi jua nimehusika mimi, ukimwona yeye jua kahusika yeye mwenyewe.
Na hii yote ni timu yako?
Eh, si Wote wanangu.
wote ni wanao. Sawa, blaza, karibu sana bana.
Asante sana.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Goan Boy. Ya, ni musician.